Uhuru Kenyatta hakufanya kosa lolote kuunga mkono mswada wa BBI. Hii ndiyo kauli ya mawakili wanaowakilishwa katika mahakama kuu. Mawakili hao wakiongozwa na Kennedy Ogeto ambaye ni wakili wa serikali. Rais Kenyatta amelindwa na katiba. Taarifa hiyo kwa kina.
There's a lot, my lord, that has been said on this. The AG has opposed the Court of Appeal's finding, and you'll find this at paragraphs 53 to 65 of his initial submissions dated 24th November 2021, and paragraphs 29 to 38 of his supplementary submissions dated 24th January 2022. But let me start off on this issue by saying this. The provisions of Article 257 of the Constitution that deal with popular initiative are not engaged until after the million signatures of registered voters have been obtained. Prior to obtaining those signatures, there is no popular initiative. And so the steps prior, the actions that are taken prior, cannot constitute the popular initiative. The engagement of Chapter 16 for purposes of the popular initiative is in relation or only arises once the signatures have been obtained. And so, my lord, a lot of the discussion that was held before the Court of Appeal Court was in relation with the steps that preceded the collection of the 1 million, the signatures of the 1 million registered voters.
Na mtazamaji, hizo ni picha za moja kwa moja kutoka mahakama kuu hapa jijini Nairobi. Endelea kufuatilia kwa ukaribu taarifa hiyo mtandaoni Facebook na Twitter @LookUPTV, @SamiAdika. Nitakuwa nasoma tu jumbe zenyu kuhusiana na taarifa hiyo ya mswada, kesi ya mswada wa BBI. Na tukiangazia taarifa za siasa ni kwamba naibu wa rais William Ruto ameendelea kujitafutia uungwaji mkono katika mji wa Nairobi. Ruto amewaonya wapinzani wake dhidi ya uchochezi akidai kuwa